Sana mtazamaji wa kipindi chetu cha C-Sport kwa siku ya leo Jumamosi tulivu kabisa, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kawaida, waga tunakutana hapa kuzungumzia masuala mazima ya kimichezo, lakini pasi na shaka kwamba kwa siku kama mbili hivi zimepita umetoka kushuhudia tuzo zile za TFF, shirikisho la soka Afrika Tanzania, si lingine, hili ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Zimetoka tuzo za wachezaji bora, magolikipa bora, mabeki bora, makocha bora, pengine na watu wengine tofauti tofauti ambao wamehusika kunako tasnia hii ya mpira wa miguu hapa Tanzania. Mimi jina langu naitwa Herbert Peter, nikukaribishe sana kwa siku hii ya leo tuweze angalau kuzichambua kwa ufupi zaidi habari mbalimbali za kimichezo. Nipo na mwamba hapa pembeni yangu, tupo naye kuhakikisha kwamba kwenye C-Sport leo tunazungumza naye kwa ukubwa zaidi kuhusiana na masuala mazima mbalimbali ya kisports, lakini kubwa zaidi kwanza tunazungumzia kuhusiana na tuzo. E bana, mambo vipi?
Safi sana, safi sana.
Salama kabisa. Unaweza kujitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani?
Salama. Kwa jina naitwa Emmanuel Kayanda. Nimependa kujiunga kuzungumzia masuala ya michezo na imani tuko pamoja.
E bana, kwa ufupi tu, ligi imekwisha kumalizika na tumeona tuzo zimechukuliwa baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vyema kunako ligi hii. Unazungumziaje kwanza kumalizika kwa ligi na timu ambazo zimeshuka daraja?
Wachezaji ambao wamechukua tuzo kweli wameonyesha uwezo mkubwa sana, especially ukiangalia viwango vyao vimekuwa vikubwa sana katika michezo. Na kwa zile mechi ambazo zimeshuka madaraja timu, na nahisi zilihitaji kuwa performance nzuri sana, lakini kutokana na mwenendo wa hali halisi ya michezo, especially wengi sana wamekuwa wamejiandaa sana, ni timu nyingi sana zimekuwa zimejiandaa sana katika michezo.
Zile timu.
Kwa hiyo nadhani kwa wale wachezaji ambao wamejaribu kupata ile tuzo wazidi kuongeza viwango, wasishuke kabisa.
Unazungumziaje Mwalimu Nabi kuchukua tuzo ya kocha bora? Unaweza ukazungumziaje kuhusiana hilo? Je,
Kutokana na kikosi chake kipana kwanza, na imani alikuwa na uwezo wa kuja kuchukua tuzo, kwa sababu timu imeonyesha uwezo na pia imeonyesha uimara katika uboreshaji wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kutokana na uwezo wake, imeonyesha kabisa uhalisia kwamba timu ina uwezo na ameamua kuiendesha vizuri kabisa kwenye tasnia hii ya michezo ya NBC. Kwa hiyo inamfaa kwa uwezo mkubwa kuchukua tuzo, na pia kwa wachezaji ambao wameamua kumsapoti, nadhani ilikuwa ni sahihi sana kuchukua tuzo.
na kwa upande wa George Mpole, yeye amekuwa ni mfungaji bora, magoli 17 ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC Premier League, amechukua tuzo yake pia. Unazungumziaje uwezo wake na kiwango chake na ubora wake katika msimu huu?
George Mpole ni mchezaji mzuri sana, na ukiangalia katika uhalisia ni kwa kweli ameonyesha uwezo mkubwa ambao ukiangalia ukichikia tena na Simba na Yanga. Unajua Simba na Yanga tumezoea ndio timu kubwa ambazo zenye uwezo mkubwa sana. Ukiangalia hata sasa hivi, ukiangalia Yanga ameshika nafasi ya kwanza, ndio ambaye amechukua ubingwa wa NBC. Nafasi ya pili amechukua Simba. Kwa hiyo George Mpole kwa nafasi ambayo ameifanya ni kazi kubwa sana kupata ule ufungaji bora. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni amefika stage anaaminika sana sasa hivi. Yeah.
Vipi, mbona, kwa nini unaweza ukajiuliza ni kwa nini watu wameimba sana kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, lakini watu hamuimbi zaidi George Mpole ambaye anaonekana ana magoli mengi na amekuwa mfungaji bora sasa. Unahisi sababu ni nini inayopelekea watu wasimuimbe sana George Mpole?
Sababu zipo. Unajua performance ya Mayele na performance ambayo George Mpole ameionyesha. Mayele ni mchezaji ambaye ni striker mkubwa sana na uwezo mkubwa sana wa kufanya matukio kwa uharaka zaidi. Ukiangalia utofauti wa Mayele, ukiangalia na tofauti wa George Mpole, utofauti upo kwa sababu Mayele ni mchezaji ambaye Yanga ndo ambao tegemezi mkubwa sana. Lakini kwa upande wa George Mpole, kwanza performance yake ni kubwa, lakini sasa uwezo ambao wa kufunga ni anao. Lakini ukiangalia uwezo wa Mayele, ukiangalia uwezo wa George Mpole, unavuta picha, unaona kabisa kwamba power kubwa ambayo George Mpole ameifanya ni nguvu moja kubwa sana. Kwa hiyo anastahili kile kiwango azidi kuongeza kiwe juu zaidi. Yeah. Lakini watu pia walitegemea kwamba Mayele ndo ambaye atachukua ufungaji bora. Lakini cha kushangaza George Mpole alizidi kuongeza kasi sana. Na hata tukiangalia mechi za mwisho kabisa, George Mpole alifanya jambo zuri sana kutimiza magoli yake ambayo yalikuwa yanahitajika kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo nadhani ni mchezaji mzuri sana, na kadri jinsi ambavyo inaendelea anazidi kuongezeka kiwango kikubwa sana katika michezo hii. Kwa hiyo tutegemee ligi kuu itakayoanza, nadhani mtamuona tena atakuwa kwenye performance kubwa zaidi. Yeah.
Sawa. Sasa ligi imekwisha kumalizika, tunaona vuguvugu la usajili na kutangaza kwa wachezaji bado linaendelea. Na leo majira ya saa 7 nadhani za mchana, wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kutangaza wachezaji, na ukiingia kwenye ukurasa wao wa Facebook unaona kabisa tayari kwamba kuna tangazo kwamba leo kuna vyuma vinakwenda kutangazwa. Pengine unazungumziaje usajili ya hizi timu kubwa Yanga, Simba pamoja na Azam FC?
Usajili ambao unafanyika hivi leo Simba akienda kutangaza, nadhani
Nani unamuhisihisi kwamba leo akina nani ambao unawahisi leo kwamba wanakwenda kutangazwa pale Msimbazi?
hiyo tusubiri muda rasmi ambayo itakuwa imetangazwa hao wachezaji, lakini nategemea
Kwa kubashiri bashiri tu ulivyoona wewe mwenyewe labda.
kitu ambacho kitakuja mbeleni, sio Simba tu, hata Yanga. Unajua tushazoea Tanzania sisi ligi kuu, mechi kama hizi tunajua kuiangalia Simba na Yanga, lakini ukiangalia Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa, na pia ukiangalia katika muonekano sasa hivi, sio muonekano, tushafika robo finali kwa takriban msimu miwili ligi kuu.
Champions League.
Kwa hiyo tunatarajia katika uwezo mkubwa Simba ambao nguvu kubwa anawekeza haswa ni kutafuta wachezaji ambao wako kiprofessional zaidi.
Kwa namna jinsi ambavyo unavyotizama baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na kikosi cha Simba wa kimataifa, unaona wachezaji kutoka Uganda, unaona kina Manzuki, unaona kina Okra, namna jinsi ambavyo unavyotizama zile video zao, namna wanavyofunga magoli, pengine unahisi kama Simba kweli wakikamilisha lile dili, unakwenda kuiona ni Simba namna gani kwa msimu ujao?
Simba tunaweza kuiona ni Simba kubwa sana. Tukiangalia hata misimu ambayo imepita, Simba amebeba ubingwa mara 4. Ni kwa uwezo wa wachezaji. Tukiangalia kuna msimu alikuwa kuna mchezaji alikuwa anaitwa Miquissone, mchezaji kama Chama. Unaona, ni wachezaji ambao walikuwa wana performance sana kipindi cha nyuma. Kwa hiyo natarajia wachezaji ambao wamechukuliwa na watakuja kuonyesha uwezo mkubwa sana haswa kimataifa. Tutarajia hicho kitu kizuri sana, na hata ukiangalia msimu huu Simba imepambana mpaka imefika robo finali. Na nahisi napenda kuzungumzia kitu kimoja kwenye tasnia hii ambayo ya michezo. Simba ni muonekano wake mkubwa ni kupambana kufika hata kuchukua ubingwa ligi kuu ya Afrika. Kwa hiyo tutarajie vitu ambavyo vitakuwa ni viko sawa kabisa, na wachezaji ambao na imani ambao watasajiliwa watazidi kuonyesha uwezo mkubwa. Sio Simba tu, hata Yanga yenyewe pia imejitahidi sana kuchukua ubingwa. Kwa hiyo na wao pia watafocus kwenye hili swala la kushiriki ligi kuu ya
Kwa namna tukimalizia, kwa namna jinsi ambavyo unavyotizama Yanga katika usajili wao, Morrison alikuwa Simba, amerudi Yanga kwa sasa tunamwona anahusishwa mchezaji Aziz Ki, lakini pia tunamuona Kambole pia tayari ameshaingia Jangwani pale. Kwa namna jinsi ambavyo unavyoona wachezaji wengine ambao wanatarajiwa kuingia ndani ya kikosi cha Young Africa, unavyoona usajili wa Yanga utakwenda kutoa taswira gani kwenye mashindano ya kimataifa, ikizingatiwa kwamba tayari wanakwenda kuanza, nadhani ni mwezi wa 8 au mwezi wa 9 wanakwenda kuanza mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League.
sasa.
Unahisi usajili wao utakuwa na utaleta picha nzuri, utaleta taswira ya mafanikio mazuri ndani ya kikosi cha Yanga, ingawaje wao wanazungumza kabisa kwamba kwa Yanga jinsi wanavyoitazama hii, ukiangalia hata kwenye chaguzi zao ambazo zinazoendelea leo, wanasema kabisa kwamba wanakwenda kuisuka Yanga ambayo huenda inaweza ikaenda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Kwa namna jinsi unavyoona wewe sasa.
Kwanza kabisa umemzungumzia mtu kama Morrison. Morrison unamzungumzia mtu wa design gani? Morrison ni mchezaji ambaye anajua mpira. Yaani Morrison ukimzungumzia ni mchezaji ambaye anajua kucheza mpira, anajua kumiliki mpira, anajua kuhandle mpira. Kwa hiyo kitendo cha kutoka Simba kwenda Yanga haimaanishi kama Morrison amebadilika. Morrison ni yule yule mchezaji ambaye ni mzuri, lakini nadhani Simba Inaamua kufanya maamuzi na kufanya mabadiliko. Morrison ni mchezaji lakini ni mtu ambaye wamemzoea kwamba hana nidhamu kwenye uongozi wa timu, hasa pale anaposajiliwa. Tukiangalia misimu ambayo amecheza Yanga, ametoka kwa sababu ipi? Kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Lakini ni mchezaji mzuri sana, na hili inakuja kutokana na anavyorudi Yanga kuchezea Yanga, na atazidi kurudi kwenye ule hali ambayo alikuwa ameizoea kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tutegemee kutakuwa kuna ushindani mkubwa sana, kwa sababu amerudi nyumbani, ndio alipomsajili, na imani ile hali anaichukulia kama ambayo alishazoea na ameshakaa na wachezaji wa Yanga muda mrefu sana. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na matumaini makubwa sana, naamini Yanga imeamua kujipanga. Tukiangalia hata msimu huu amechukua ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo na tunapozidi kuangalia, nahisi kabisa kwenye Yanga na Simba ushindani utakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo
Tumalizie kabisa, vipi kuhusiana na swala zima la kinidhamu kwa Morrison?
kwa kweli swala la kinidhamu Morrison imekuwa ni changamoto. Ukiangalia kwa pande zote mbili. Unajua katika tasnia hii ya michezo mara nyingi sana wachezaji wanatakiwa cha kwanza wawe na nidhamu. Lakini kwa Morrison nidhamu imekuwa ni pungufu kubwa sana na ambacho kinamkosti. Unajua ni mchezaji mzuri, lakini angekuwa na nidhamu ingekuwa ni mchezaji ambaye ana ngazi kubwa sana. Tukiangalia kuna wachezaji ambao wananunuliwa wanaenda kucheza kutokana na ile hali ya nidhamu. Ukimchukua mtu kama Miquissone, ukimchukua mtu kama Morrison, ni wachezaji ambao walikuwa wana uwezo mkubwa sana pale Simba. Au ukimchukua Chama, hizi ngazi zote za wachezaji hao watatu kipindi wako Simba walikuwa na wachezaji ambao wenye power kubwa, thamani kubwa sana.
Ni thamani kubwa.
Lakini kwa sasa unajua Morrison amekuwa akionekana nidhamu hana kabisa kwenye timu. Kwa hiyo ukimchukulia mtu kama yule, sidhani kama anaweza akapanda ngazi nyingine. Kwa sababu hata alipotoka tumeona ametoka hapa, ametoka huko alipotoka ameonekana nidhamu harifu kabisa. Kwa hiyo sasa na imani Yanga watakuwa naye, lakini watakuwa naye makini, so tofauti na kipindi cha nyuma alivyokuwepo Yanga.
Bana mtazamaji, kama jinsi ambavyo nimekufahamisha, ulikuwa ni uchambuzi kwa ufupi kabisa wa C Sport Roundup ya Jumamosi ya leo, nikiwa na ndugu yangu hapa. Tumejaribu kugusia tu taarifa mbalimbali kuanzia kwenye tuzo zile ambazo zilitoka majuzi kati kutolewa na TFF, baadhi ya wachezaji ambao wamepokea, Diarra, Inonga kama beki na wengine wengi tu, Aishi Salum Manula, lakini George Mpole na wengine kibao tu ambao wameweza kuchukua zile tuzo, yani Kibangara ambaye amekuwa ni mchezaji bora kabisa na kiungo bora kabisa, amechukua zote mbili back to back. Kwa hiyo ni masuala hayo ya kimichezo. Basi tusubiri majira ya saa 7 za mchana kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama jinsi ambavyo wao wamekwisha kutabanaisha wazi kabisa kwamba leo wanakwenda kutambulisha vyuma, na vyuma hivyo yawezekana unatabiri, lakini imagine kwamba kama vile vyuma ambavyo sasa hivi vimechafua kurasa mbalimbali za kwenye mitandao ya kijamii, endapo kama vitamwaga wino kuna klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yawezekana kabisa kwamba mambo yatakuwa ni makubwa kweli kweli. Wanatajwa baadhi ya watu hapa, anatajwa Manzuki kutokea Uganda, anatajwa Okra kutokea Uganda kule. Ukiwaangalia video zao fupi fupi, jinsi ambavyo wanavyokuwepo uwanjani, I say ligi ya msimu unaokuja itakuwa ni ligi moja ya ajabu kweli kweli, ni kubwa kweli kweli, ni ligi ambayo yenye ushindani kweli kweli. Tusubiri tuone majira ya saa 7 Simba wanakwenda kuwatangaza akina nani. Je, Luis Jose Miquissone anarudi kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Subiri uone majira ya saa 7, nasi lazima tukuletee updates mbalimbali kuhusiana na huo utambulisho wa hawa wachezaji. Kumbuka kwamba Mozefir yeye tayari ameshagusa maguu yake kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuna la ziada kwa sasa.